Katika kesi ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024 iliyokuwa inawakabili washtakiwa wanne katika kesi maarufu kama kesi ya binti wa Yombo, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma imewahukumu kifungo cha maisha gerezani washtakiwa wanne, akiwemo Clinton Damas maarufu Nyundo ambaye ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, askari magereza Praygod Mushi, Nixon Jackson pamoja na Amini Lema. Hao wote wanne wamehukumiwa kwenda kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha. Wakati adhabu hiyo ikiwa imetolewa, wanasiasa na wanaharakati mbalimbali nchini Tanzania ni miongoni mwa makundi yaliyopaza sauti kutaka haki kutendeka katika kesi hii. Kwa njia ya simu nimemkaribisha John Pambalu, mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya hukumu nimemuuliza, haki imetendeka?
Haki imetendeka nusu, haijatendeka 100% kwa sababu video ile iliyozunguka juu ya ukatili aliofanyiwa yule binti, wapo watuhumiwa wanaoonekana ambao ndio hao wamehukumiwa kwenda jela maisha. Wamehukumiwa kwenda jela maisha. Lakini kuna video clip inayoonyesha kwamba wale watuhumiwa kwamba walitumwa, kwamba ule ukatili waliomfanyia yule binti waliufanya, lakini pia walitumwa. Sasa kwa mujibu wa sheria zetu, wanasheria watatusaidia, kutuma watu wakafanya ukatili juu ya mtu fulani na wakautekeleza ni kosa la jinai, ni kosa la jinai. Wanaharakati mbalimbali nchini Tanzania, wanasheria, watu wa haki za binadamu, wanasiasa, tumepaza sauti kwamba na yule askari afikishwe kwenye vyombo vya dola, achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini inaonekana kumekuwa na utata mkubwa sana. Kwa mujibu wa ushahidi uliotumika, anaonekana aliwatuma wale. Hii inatia doa hukumu ya leo, inatia doa hukumu ya leo. Kimsingi waliohukumiwa kwenda jela maisha wamepata haki yao kulingana na ukatili waliofanya, lakini askari pia aliyewatuma alipaswa aende apelekwe kwenye mkondo huo huo wa sheria. Hii inaonyesha wakubwa hawashtakiki, jambo ambalo halifai katika utawala wa sheria kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Lakini kuna kesi nyingine ambayo itasikilizwa tarehe 5 ambayo inaelezwa kuwa ni ya afande. Pengine hili alitoe nafasi kwenu kufikiri kwamba haki inaweza ikatendeka.
Mimi si mtaalamu wa sheria, lakini as long as kesi ni moja, as long as mlolongo wa matukio unaonyesha juu ya hawa watu kwamba kuna namna moja ama nyingine walishirikiana, kumexclude afande kwenye ile kesi ambayo hawa wameenda jela miaka miwili, wameenda jela maisha, inalenga kupunguza ukubwa, inalenga kupunguza uonekano wa ukubwa wa hatia. Ndio maana unaona wanatenganisha. Lakini sisi, mimi kwa uelewa wangu ninajua kabisa kwamba kama kesi ni moja, basi alipaswa kuunganishwa na hawa.
Waliohukumiwa inaelezwa kuwa mmoja alikuwa akifanya kazi katika Jeshi la Wananchi Tanzania, mwingine akifanya kazi katika Jeshi la Magereza nchini Tanzania. Kuhukumiwa kifungo cha maisha kuna safisha ofisi ambazo walikuwa wanafanyia kazi kwa kiwango kipi?
Ni bahati mbaya kwamba jeshi la wananchi limeingia kwenye tuhuma kupitia kwa huyu afande wao. Hatukuzoea kusikia matendo maovu yakifanywa na watu wa jeshi la wananchi. At least polisi tulizoea, japo sio wa kile kiwango ambacho kinaonekana wa namna ile ambayo unaonekana, lakini ukatili mwingine wa kawaida jeshi la polisi limekuwa likituhumiwa mara nyingi sana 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 kulingana na ukatili dhidi ya raia. Kwa hiyo kwa jeshi la wananchi afisa wake kufanya upuuzi kama ule, kwa kweli imeleta mshangao kwa sababu kwa muktadha wetu wa Tanzania tumekuwa tukiamini kwamba jeshi la wananchi limekuwa mstari wa mbele, limekuwa angalau lina uzalendo, angalau linaonekana kuwa lina maadili na mambo kama haya. Kwa hiyo kwa afande kufanya yale matukio, inawezekana ni hulka yake binafsi, anaweza akahukumiwa yeye kama yeye pasi na kulishirikisha jeshi, kwa sababu jeshi alikumtuma kufanya hivyo, kitu ambacho naamini hivyo. Lakini inatoa picture kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba umefika wakati tuangalie mambo mawili kwenye majeshi yetu, si jeshi la wananchi, jeshi la polisi ama jeshi la magereza.
Inatupa picture tuone mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kriteria za kurecruit watu. Majeshi yamekuwa yakituhumiwa sana kupeleka watu kulingana na kujuana, kufahamiana. Kwa hiyo uadilifu, weledi vimekuwa vikipigwa kibuti sana katika kuajiri watu ambao ni watu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Hilo ni jambo la kwanza tulitazame katika majeshi yetu kwamba wanaoajiliwa it's because of merit au ni kwa sababu unamjua nani. Kwa hiyo ninaamini sasa ni muda wa kutupia macho kwenye meritocracy, kwenye merit. Lakini pia ni wakati wa kuangalia mitaala yetu, mitaala inayofundishwa jeshini, inayofundishwa kwenye majeshi yetu haya ya polisi, jeshi la magereza, kuona mitaala kwamba je, inamtransform mtu. Mimi nimesoma taaluma ya ualimu. Sisi walimu hata ukiona dressing code, mtu akiona mtu amevaa dressing code ambayo sio nzuri, utasikia watu wasema huyu hadeserve kuwa mwalimu, hadeserve kuwa mwalimu kwa sababu unapofundishwa, for example education psychology, wenzetu wa jeshini wanafundishwa military psychology, wanafundishwa hivyo. Hizi kozi ziwa transform watu kulingana na kozi ambazo wanazipitia. Kwa hiyo mimi naona kuna kila sababu ya kuona sasa, kuona hivyo vinavyofundishwa kwenye majeshi yetu vinawafanya watu wawe waadilifu, wawe waaminifu kwa nchi, wawe wazalendo, wawe kimbilio la watu, kwamba mtu akiwa na matatizo akimwona polisi aone kuna utulivu, akiona mwanajeshi, akiona kuna magereza aone kuna utulivu, kwamba I can go there na nikawa niko salama. Kwa hiyo mimi nina comment kwenye mambo makuu mawili. Kwanza, recruiting strategy yao ama criteria based on merits, lakini pia aina, yani content ya wanachofundishwa.
Kuna baadhi wanakwenda mbali, wanasema kuwa labda kuchangamana kwa makazi kati ya askari ambao kipindi cha nyuma pengine ilizoeleka sana kukaa katika makazi yaliyojitenga na raia, kuchanganyika kwao na wananchi kwa hivi sasa, wanasema pengine kunachochea hali ya wao kujikuta baadhi wakiporomoka kimaadili na kujikuta wakitumia nafasi zao kwa ajili ya kufanya matendo ambayo yanatengeneza hofu, lakini yanaleta kadhia kwa wananchi ambao wakati wote wamekuwa na hofu juu ya askari ambao wanashughulika katika masuala ya ulinzi na usalama.
Ndio maana nimezungumza sana kuhusiana na masuala ya wanachofundishwa, kozi wanazopatiwa. Mimi binafsi sioni sana kuna haja ya kujitenga sana. Of course kuwa na makazi bora mazuri yanayofaa yanawapa peace of mind, na duniani kote tunaona majeshi wanajengewa nyumba nzuri, wanajitenga kwa ajili ya kufanya shughuli zao za kijeshi ziwe bora zaidi. Lakini mimi siamini kama changes of physical location kutoka kambini kuja uraiani ndio inaweza ikafanya mtu akawa katili kwa kiwango kile. Hiyo sitaki kuamini, hiyo sitaki kuamini. Unless otherwise tukubaliane kwamba huo ukatili huo unafanywaga humo ndani kwa ndani kwenye kambi zao, alafu inamalizika kijeshi, kitu ambacho si sawa pia kuamini kwamba hayo mambo yanatokea huko. Nataka niamini tu kwamba kumekuwa na mmomonyoko mkubwa sana wa kimaadili, isipokuwa ukweli unabaki ukweli kwamba watumishi wa umma duniani kote yanafanyika mambo makuu mawili. Kwanza, kujengewa mazingira bora zaidi, kujengewa mazingira bora zaidi ya kufanyia kazi. Na kitu kingine labda mishahara pia inapokuwa midogo ya watumishi wa umma, wakati mwingine inawaingiza kwenye mtego. Hapa nina reserve comment yangu mpaka nione hukumu ya hakimu itakayotoka dhidi ya yule afande itakuwaje, lakini kwenye ile clip inaonyesha kwamba walitumwa, na kama walitumwa maana yake they were paid kwa ule ukatili walioufanya, ulawiti pamoja na ubakaji. Mnatumwa mwende kama kundi mkabake na mkalawiti, pengine they were paid. Sasa kama ni hivyo pia ni muhimu pia tukaangalia pia maslahi ya hawa watu ambao Wanatumikia kulinda nchi na mipaka yetu. Ninakubaliana kabisa kwamba ni muhimu wakawa na makazi yaliyo bora yaliyojitenga kwa ajili ya kuconcentrate zaidi kwenye kazi zao, lakini kuchangamana na raia haiwezi ikawa sababu ya kuwa wakatili kwa kiwango kile.
Umezungumza juu ya mmomonyoko wa maadili. Wapi sasa jamii inatakiwa kuweza kuanzia ili kuhakikisha kwamba raia wa taifa la Tanzania wanakuwa ni raia ambao wana upendo na wenye uzalendo kwa taifa lao kwa kuendelea kujaliana?
La kwanza ni kwenye familia. Kwenye familia ni muhimu kabisa kabisa kabisa, familia, wazazi pamoja na kutafuta chakula na malazi, lakini ni muhimu kuwa na muda wa kuzungumza na watoto wao na kuwaeleza umuhimu wa kuwa wema na waungwana. Lakini pili, mashuleni ni muhimu sana. Mashuleni walimu wakajikita kwenye kufundisha uzalendo, haki, uadilifu na uaminifu pia. Lakini tatu, kwenye viongozi wa dini. Viongozi wa dini wana wajibu mkubwa sana, wana wajibu mkubwa sana. Content zinazofundishwa katika nyumba za ibada. Huko nyuma mafundisho mengi yalikuwa juu ya wema, ukweli, uadilifu. Yalikuwa yanafundishwa juu ya adhabu zitakazokuwepo ukitoka duniani ukaenda mbinguni baada ya kufa. Kumekuwa na mafundisho mengi sana ya kufundisha hivyo, lakini sasa hivi tunaona kuna mabadiliko makubwa sana hata ya mafundisho kwenye madhehebu ya dini ambayo pengine wakati mwingine ana contradict hata vitabu vya Mwenyezi Mungu ambavyo wamefundisha sana juu ya wema na uadilifu. Sasa wema na uadilifu umekuwa adimu sana kwenye baadhi ya maeneo, kwenye baadhi ya nyumba za ibada. Wema na uadilifu umekuwa adimu sana kufundishwa madhara ya dhambi na mambo kama hayo. Nafikiri kuna kila namna sasa jamii ikajitafakari ina feed nini kwa kizazi kinachokuja baadaye. Kwa namna hiyo mambo makubwa sana yanaamua sana tuwe na taifa la aina gani. Wazazi, shule na viongozi wa dini wana wajibu mkubwa sana wa kuamua nchi yetu iwe namna gani.
Mimi nashukuru sana John Pambalu kwa kuzungumza nasi siku ya hii leo.
Ninakushukuru sana, asante sana Radio Saut FM, sana Radio Saut FM, sana.